Tunazungumza
Haya, tumeona tuwaite tuwashukuru TBC. Mmekuwa nasi toka jana, mmerusha activities zote ambazo tumekwenda na mgeni huu mpaka tunamrusha sasa hivi. Tunawashukuru sana, tunawatakia kazi njema, mchape kazi na muamini kwamba serikali iko na nyie. Changamoto ndogo ndogo zile zinazowakabili tutazisolve. Chapeni kazi, asanteni sana. Salimieni na mkurugenzi mkuu. Asante sana.
na mtazamaji wa TBC1, ni salamu hizo kutoka kwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupendezwa na kazi zinazofanywa na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Kwa kweli umeshuhudia we mwenyewe, amezungumza kwamba tangu rais huyu afika hapa nchini TBC imekuwa ikirusha matangazo ya moja kwa moja, na hadi kuondoka kwake TBC iko sambamba kabisa kwa ajili ya kurusha matangazo haya moja kwa moja. Kwa hiyo ni salamu ambayo ametoa Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa TBC na Watanzania kwa ujumla, na pia kwa kiongozi ama mkurugenzi mkuu wa shirika hili la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba. Bila shaka popote pale alipo amepata salamu hizi kutoka kwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hivi sasa ndio viongozi hao wanaondoka katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya kuhitimishwa rasmi kwa ziara ya kikazi ya siku mbili ya Rais Abdul Fattah al-Sisi wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri. Na sasa viongozi ndio kama unavyoona, Rais Dr. John Magufuli akiwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye hivi punde tu umemsikia akipongeza kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Pia yupo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamefika kumsindikiza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsindikiza mgeni wake Abdul Fattah al-Sisi, Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri ambaye tayari ameshaondoka hapa nchini na ameelekea nchini Rwanda kwa ajili ya ziara ya kikazi ya siku mbili. Basi na sisi ndio tunahitimisha matangazo yetu hapa, lakini kikubwa tunataka kuonyesha namna gani ambavyo TBC iko karibu kabisa na wewe na kushuhudie rasmi anapoondoka kwa Rais Dr. John Magufuli pamoja na viongozi wengine ambao ameambatana nao, makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine wa majeshi ya ulinzi na usalama na viongozi kutoka idara mbalimbali. Na tayari kinachosubiriwa ni Mheshimiwa Rais tayari ameshaingia kwenye gari na msafara wake ndio unaondoka kwa ajili ya kwenda kuendelea na shughuli zingine za kiserikali. Nasi TBC1 ndivyo ambavyo tunahitimisha matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, na ilikuwa ni ziara ya kikazi ya siku mbili ya Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdul Fattah al-Sisi, ziara ambayo tunasema yenye mafanikio makubwa. Mambo mengi yamezungumzwa tayari ambayo nimeshakuarifu, yalizungumzwa jana na marais hao wawili ambao tayari waliujulisha umma nini ambacho wamekubaliana. Kikubwa ni kupitia katika sekta mbalimbali ambapo nchi ya Misri kupitia rais wake Al-Sisi wamekubali kwamba watakuja kuwekeza hapa nchini na pia kuendeleza ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Kutoka katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, mimi ni Edward Kondela na kurejesha studio zetu zilizopo TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na matangazo zaidi. Lakini kikubwa salamu umezisikia kutoka kwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akipongeza TBC kwa ajili ya kutoa matangazo haya moja kwa moja tangu jana ya ujio wa rais wa